Hiyo mpira imefanya hata mwili yangu sasa hivi niko sawa sana.
Hata mimi.
Yaani unaona Eh, Mzito.
Hata mimi niko flexible. Nilikuwa mzito. Hata singekuwa na singeweza kuruka.
Eh, mimi
Lakini saa hii niko sawa, ninaruka.
Kabisa.
Saa hii mwili yangu iko sawa kabisa. Kumbe mpira ni mzuri,
Ni practice. Ni practice.
Lakini
Unamjua?
Ah, namuonanga tu hata sijui ni nani.
Kwani anatakanga nini? Eh. Maureen.
Ah, yeye nataka Maureen.
Eh, wa reaction. Anataka kuchukua Maureen. Hata anataka kurithi Maureen. Atawezana.
Atamweza.
Alienda kwa Maureen, nilienda kwa Maureen juzi. Maureen akaniambia alimfukuza. Tena kidogo akarudi huko. Na hiyo ulevi yake Maureen ataweza.
Eh, Maureen asimkubali.
Na Hiyo.
Huyo mlevi anapeleka wapi?
Unaona vile tu msukuma hivyo. Alikuwa anaenda kulewa na huyo kijana mwenye anaitwa Ben.
Oh.
Eh.
Kwa sababu amepita hapa akafika kwa Maureen.
Alikuwa anaenda shendo.
Oh, alikuwa anaenda shendo.
Eh.
Sasa huyo mlevi Maureen anafanyia nini?
Mimi nimeambia Maureen. Nimemwambia kama unataka wewe maisha yenu ni yako. Kama utataka mkubali ama uache. Maneno wewe mwenyewe tu.
Nakataza Maureen.
Mimi hata nishamwambia, si ndio? Eh, sasa naona nini Lilian? Mimi niliambia Maureen vile mwenyewe ataamua. Lakini huyo kijana ni mlevi, ni mlevi na Ben. Huyo Ben hata sijui ndio sijui ndiye amemfunza ama ndiye amefunza Ben. Kila siku ni twende mwana. Unaona mimi nilikaa chini nikasema Maureen bwana yake amekufa. Tena achukue huyo kijana tena mweke anaitwa MC. Tena mweke kwa nyumba. Sasa uchukue shida zingine uongeze kwa zingine. Wewe unaona itawezekana kweli?
Sasa huyo mlevi atamsaidia na nini kweli? Hata mimi naenda tu nyumbani kupika lunch alafu napitia kwa Maureen kumkataza.
Wewe mtu mwambie kwanza nilienda kwa Maureen nikapata amefunga mlango.
Maureen
Nimeona hiyo mchana huyu Maureen amefungia kwa nyumba, hati huyo MC anamsumbua, hata anamsumbua na
Yaani mtu akimsumbua anafunga mlango.
Nilienda kubisha mlango.
Demo version.
Mtoto leo ameenda wapi? Kama anaweza kuwa ameenda huku.
Sasa na sisi ndio number one. Sisi ndio number one.
Tunatoshana mapoints.
Hakuna.
Sisi
Hakuna.
Yako iliisha.
Sisi bado tu ndio wenyewe.
Ongezeni
Hawezi ukatutoa. Hakuna.
Odi. Odi. Hapa watu wako kweli? Odi.
Karibu.
Sasa mama alienda.
Poa. Alitoka.
Alitoka kaenda.
Nenda kwao.
Kwao? Hebu nitafute pempa huko ndani. Haupati? Haupati?
Sijapata.
Kwani aliweka wapi?
Sijui hata aliweka.
Hujui aliweka?
Eh.
Au umeangalia kwa vizuri kweli?
Nimeangalia kila mahali.
Ah! Sasa mama yako akifukuzwa na anabeba vitu za watu akienda nazo. Ai! Aki nilisunkana kununua hiyo nini yangu hiyo pani yangu. Sasa wanaenda nayo ya nini? Mimi hata nimechoka. Mbona hii nitapata aje? Sasa nilikuwa nitakwenda kutumia.
Ah, labda uombe.
Naomba nani na niko na nini yangu?
Nenda kwa mwingine. Majirani wako.
Majirani gani? Ni mama yako alikuja kwangu kuomba.
Mimi nakwambia lazima tuipige hapa sasa.
Sasa wewe ingia, wacha mimi.
Wewe chenye utafanya, angalia watoto. Mimi wacha nimalize hii shughuli. Ndio kitu kingine ikitokea wewe upulize tu. Sawa. Fanya tu. Uangalie vizuri bana wasikushike.
Mimi naangalia, mimi niko center.
Haya. Acha mimi nimalizane na huyu mama. Unajua anajifanyaga mkora sana.
Anajifanya mkora.
Lazima tu wa make sure ground iko sawa.
Wewe unafanya nini? Simama hapo. Simama hapo unatafuta. Simama hapo. Simama hapo, nimekwambia simama hapo. Kwa nini unakimbia wewe kama si mwizi? Wezi wamechokesha. Hey, wezi kwa hii mtaa, wezi kwa hii mtaa. Mwizi, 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 mwizi. Nani anashika mwizi? Mwizi, mwizi. Ah, ningekuwa na nguvu ya kukimbia. Leo karibu nishike mwizi mwingine tena. Hii shida pia kutokuwa na shida unaanza kukimbia. Ah. Sijui mtafanya namna gani kwa hiyo mtaa. Watoto wezi, watu wazima wezi. Hadi hapa. Na hapa wako kweli. Lango imefungwa. Hadi. Wenyewe wako. Oh, kumbe ulikuwa ndani? Na mbona umejifungia?
Nilikuwa nimetoka kwa bibi huko kuangalia mtoto wangu. Sasa kama nilikuwa nawaza tukitembea kwa njia hivi. Sasa kufika hapo kwa kona hivi.
Wapi hapo?
Pale.
Hapo tu, hapa tu.
Nikawa naingia hapa kwangu. Kugeuka naona mtu sijui ni mtu ama ni pepo. Mimi naye nikakimbia ndio nikajifungia hapa ndani.
Kwa hivyo ulikuwa umeogopa yenye uliona?
Niliogopa, yaani sijui ni pepo ama ni mtu.
Si labda ulikuwa unafikiria sana ndio umeona, labda ni Lavenda alikuwa Maureen ndiye alikuwa nani, Lavenda ndiye alikuwa amerudi na wewe unafikiria ati ni.
Hapana, ile si Lavenda wangu. Mimi nimeona sijui ni pepo.
Kwani ametoka akiwa na nguo gani?
Sijui mtoto wangu mimi.
Kwani alikuwa ametoka kama amevaa nguo gani? Mimi sijui hata hii mtaa inakaa gani. Sasa mimi naibiwa vitu kila siku. Sasa hata sijui nifanye nini. Yaani hii mtaa kweli hata
Hata Liverpool sasa huyo achana.
Habari zenu watoto.
Nzuri.
Dolphin yako
Dolphin ametoka.
na nani huyo bibi, yani huyo mama wa mtaa huyo.
Lori.
Mama wa mtaa huyo ndio shosho yako. Yako.
Huyo pia yuko.
Basi nimetoka huko nimepata mlango imefungwa.
Sasa ndio kwa maana kwamba hayuko. Wametoka kidogo.
Sasa nitafanya namna gani? Tena unajua nini watoto? Kuna mwizi kwa hii kijiji tena leo ameiba sufuria yangu. Hiyo siku mlisikia nikisema ameiba sufuria.
Hey.
Leo sasa ni sasa nashindwa nitafanya namna gani?
Huyo mwizi. Huyo mwizi inafaa uende kwa mtaalamu, huyo ameshindikana.
Hey, sasa itabidi tu hivyo. Hata wewe unaona niende kwa mtaalamu, si ndio?
Huyo uende tu kwa mtaalamu huyo.
Lakini kabla sijaenda kwa mtaalamu, nataka niende kwa bibi nimjulishe habari kwanza, ndio sasa niende kwa mtaalamu. Ama mnaonaje hapo?
Hapo uko sawa, lakini sasa bibi ametoka, amesema ni atarudi kama kesho hivi. Anaweza rudi kesho.
Naweza mtafuta tu.
Sasa ukuje tu kesho atakuwa.
Ni sawa. Haya, tuonane. Wacha mimi niende nitafute tafute kuku yangu.
Huyo mwizi pia.
Nani nani nani? Na mwenyewe tena hakuna. Ai. Ai. Karibu nitoe roho. Hey. Hey. Ai. Hata juu ya hiyo. Wacha tu niende kwangu. Sitaki kuona maneno kama boma ya watu. Eh. Roho karibu nitoke. Roho karibu nitoke. Lakini kwa baba kwa kijiji.
Ni nini jamani? Shida ni nini?
Yaani mtu anakimbia alafu wewe umekuja
Nani anakukimbiza?
Kwanza umeshika simu alafu unaniongelesha mimi
Nani?
Umesimama kwa njia alafu mtu anakimbia alafu wewe umesimama kwa njia.
Si mimi nilikuwa napita, natembea.
Umesimama unachati na simu alafu unaniambia wewe unakimbia.
Na kuna nini? Kuna nini huko mbele?
Ah, mami. Ile story yetu tulikuwa tunaongea nao hivyo ndo iliendaga tu hivyo. Eh? Hebu songa kwa penye network iko bwana, mimi sikupati. Ah, juzi. Wewe achana nayo, hiyo maneno ilikuwa ya watu wa kitambo. Umejua sasa hivi tunafanya mambo improve. Ati kuna mwenye amekwambia mimi ni mwizi kwa hii mtaa? Ah, wewe ni muongo bwana. Umejua tu mtu ukianza kuomoka kidogo wanasema mara wewe Illuminati, mara wewe ni mwizi. Umejua watu hawatakiangi watu maneno mema, lakini mimi nakwambia niko tu na wewe mpaka kaburini. Eh, sawa, wewe fanya hivi. Tutachoreana. Ndio. Hey, hiyo maneno hata mimi mwenyewe sikuwa najua. Macho yangu ni msiku na mtu hapa. Ama naona mauzauza siku hizi. Unajua pia kuanza kuibaiba vitu za watu mtu anaweza kukuroga, acha mimi niendelee. Maajabu. Nimekuita. Unajua vile nilikuona ulinibamba. Lakini sasa niliogopa tu kukuambia.
Hey. Sasa nilikubamba aje?
Bwana ujuangi. Sikuwa nimewahi kuambia kitu.
Sasa wewe, si umekuwa na huko kwa shamba na hujaniambia chochote.
Yaga. Sasa tufanye aje? Umejua leo nilikuwa na shughuli mob. Nataka niende town nionane na huyo mama. Alafu ndo nijue vile tunaenda. Sasa juzi tu nilikuwa napita pita hapa na hapa nikaona sasa ndio maana nimekuita nikuje nikwambie kwa umenibamba hivi lakini sasa sijui.
Hey, sasa nimekubamba lakini hujui.
Sasa wewe unaona ukikuja unipatie kitu hivi mimi naweza nikaconnect na kazi. Tena si chocha.
Wololo yo. Ah ah. Sasa nikuulize, nimekubamba. Unataka kunipea kazi.
Sijakuelewa bado.
Sasa umejua ukinibamba kuna kakitu nada.
Unadai.
Eh.
Na unadai yako kwa kitu niambie sasa.
Sasa ukishanipatia kaki na mimi niko na connection man.
Sasa unataka kitu gani? Pesa?
Sasa hivyo ndio vile nilikuwa nataka nikufanye hivyo. Umeelewa?
Leo mtu anakufa kwa hii boma. Eh? Mtu anakufa leo, mtu anakufa leo. Mtu anakufa kwa hii boma. Eh?
Kwani kuna nini jamani?
Nimeona hapa mtu ameenda wapi?
Ako kwa nyumba, ameingia kwa nyumba. Kwani kuna nini?
Hodi hapa.
Ngoja kwanza, kuna nini jamani?
Wewe sitaki kujua. Wewe ni mwizi wa kuku.
Mimi si mwizi.
Wewe ni mwizi wa nguo. Wewe ni mwizi wa sufuria.
Hapana.
Mtu aipe kuku yangu, mtu aipe sufuria yangu ya kupika ugali. Afadhali hata angeuza angeiba ng'ombe.
Jamani, kwani natembea na mayo. Kwani
Fungua. Hii mara leo ilali njaa.
Ngoja kwanza. Unajua mimi aliniambia, Aliniambia
Ngoja nini? Wewe alikuambia, mimi hajaniambia ameiba sufuria yangu.
Ameiba sufuria yako.
Sasa mimi maneno ya kukuambia wewe weka kando, mimi nataka sufuria yangu niende nipike huko.
Ewe Rashid.
Yanga inakuwa. Leo mtu analala hapa.
Toka nje useme ukweli kama uko nje. Wewe umeniambia nikuje hapa na wewe unataka wanikate mimi, wewe umeenda kujifungia kwa nyumba.
Mwenzangu, kwa hiyo nikwambie ukweli. Nataka nikutume nini mission. Kutoka hapa uende unichunguzie mahali. Najua mama mwenye anaitwa Doli.
Namjua.
Najua Doli vizuri.
Namjua.
Nenda kwake, lakini nakupa sheria masharti. Ukifika kule usiwahi kusa chochote, hata ikiwa chakula. Usikule. Nakuomba tu, nataka uende unichunguzie vizuri. Nasikia kuna tatizo kwa hii. Anataka kunipiga vita. Tunaelewana?
Ndio.
Sasa nataka tuende. Wewe tangulia uende nikupate. Unaelewana? Utakuja tutapatana kwa kikao. Unaelewana?
Na fanya hivi, sasa tufanye hivi. Mimi nitakusaidia sufuria yako irudi. Kile tufanye, tuende police station.
Uko sure utanisaidia?
100%. Umeona nimeweka mkono juu 100%.
Utanisaidia, unajua
Nitakusaidia. Mimi ni demu yake, nitakusaidia. So umenipata hapa kwa mlango yake. Sasa tuende police station tushtaki.
Lakini ngoja kwanza nikuulize. Unaweza kuwa wewe ndio unashirikiana na yeye kwa sababu umejua mahali sufuria iko.
Mimi sijajua kama ni mwizi. Si umenipata hapa leo? Wewe ushawahi kuja hapo ukanipata?
Mimi hata sijuangi hapa.
Na umejua aje njia ya kukuja hapa?
Mimi nilisikia yeye ni mwizi ndio sababu nimekuja.
Umejua yeye ni mwizi ukakuja hapa. Na umenipata hapa na yeye, si ndio? Si umejua mimi ni demu yake. Unajua mimi sijaishi hapa, pia mimi nimekuja hapa leo. Sasa cha kufanya kama unataka mimi nikusaidie, kuliko kuleta mambo mingi, unajua utafanya majirani wakuje hapa. Na sitaki maibu aibu. Tuende police station tushtaki.
Kana ipike tu sisi. Mimi nilikuwa nimefanya kazi yangu.
Sasa unajua
Wewe unataka hii panga yangu ilale njaa?
Hapana, tuende police station tushtaki hii maneno, alafu
Uko sure utanisaidia?
Utasaidika.
Umejua tunaenda na wewe kama nimekushika mkono.
Tunaenda.
Usitoroke.
Mimi siwezi toroka.
Unaona ukitoroka. Hii kwa mapesa.
Sasa unajua Siwezi toroka kwa sababu sio mimi nimekuibia sufuria.
tu itamalizana na wewe. Mimi
Kwani wamekuwa tunakaa mbele ya timu kama nyuma.
Mbele.
Mbele.
Anasema tumeharakisha, mnatembea masimu mnaenda harusi na time ndio imeenda.
Msitembee haraka.
Ni saa ngapi?
Hata
Bado.
Saa 6. Kumbe time bado.
Si saa 8.
Right.
Na
Wewe kwani muoni mtu amekuwa hapa? Fanya macho
Hapo wapi?
Wewe unaona inaonekana Mweusi.
mtu mwingine mweusi.
Hebu nyamaza. Nyamaza. Huyo mtu hata mimi nimemuona.
Wapi?
Pale tu kwangu.
Oh, Maureen, huyu mtu ndio mwenyewe.
Ndio alikuwa anasema. Ni huyo. Mimi nilimwona tu hivi. Anakaa sijui ni mtu ama ni kapepo.
Watu wamechanganyikiwa.
Sikudanganya.
Mgani na sisi tunaona mtu kwa hii kijiji yetu.
Maureen alikuwa huko chini, mimi nilikuwa nimeenda kuona. Kuangalia mahindi, yani kusurvey, yani kutembea tembea hivyo. Kuangalia. Maureen akanigonga. Nikaanguka. Leo nimemuona. Wallahi.
Kwa mimi alikuwa Lilian.
Oh, nilikuwa nimesahau alikuwa Lilian.
Eh, alikuwa Lilian. Alafu wewe ndio nilikuja kwako na wewe ndio ukaniambia.
Sasa unaona? Leo
Na sasa leo hii yenye tunaongea hapa.
Unaona tukiwa tunacheza ama
Mnadanganya.
Sio uongo.
Ah, mnadanganya. Niko serious kweli.
Aha. Hebu tuende zetu bana. Nyinyi mnaonekana
Wewe wacha.
Ah, achana na hayo tuende zetu.
Nyuma kama
Hao wanaonayo tu yao.
Ah,
Na naye. Ah, mimi naona tu.